Okay, hii ni Bongo Touch ambayo ni TV online na kuletea habari mbalimbali za mastaa na vitu vingine kama hivyo. Leo nakuletea story ambayo imekuwa ikitrend sana katika mitandao ya kijamii. Wengi tunajua kwamba tarehe 8 kutakuwa kuna Tigo Fiesta pale uwanja wa Uhuru. Sasa kitu cha kujiuliza ni kwamba je, Harmonize kama alivyo mwanamuziki mkubwa ni mwanamuziki wa kwenda kushirikishwa kwenye ile show itakwenda kubamba mahali pale, show ambayo watu wengi wamekuwa wakiongelea Instagram na sehemu mbalimbali mitandao ya kijamii kwamba ni show ambayo kiingilio chake sawa na bure, kiasi cha kwamba shilingi 3000 si pesa kiasi kile kwamba watu watakosa. Wadau mbalimbali walitoa maoni kuhusiana na hichi kitu kwamba je, ni halali ama Harmonize kuna kitu kingine, wenyewe wanaona vipi kuhusiana na hiyo bei ya ama kiingilio cha Tigo Fiesta?
Kwanza ukiliongelea tamasha la Tigo Fiesta ni tamasha ambalo kimsingi ndani ya miaka mingi ni tamasha ambalo limekuwa likifanya vizuri Tanzania nzima na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hiyo kuhusiana na swala lake la kupungua kwa bei, naweza nikasema labda Tigo au waandaaji wa Tigo Fiesta wanataka kujibrand zaidi, kwa maana ya kuweza kutafuta mashabiki ambao hata yani mashabiki wale wenye hali ya chini kuweza kuja kujiengage katika tamasha lenyewe. Kwa on my view naweza nikasema maybe it's all about branding or something, yeah.
Mtu kama Harmonize, mtu kama Alikiba kwenda kuperform katika show ambayo kiingilio chake sana bure.
Mimi kwa upande wangu nadhani wanataka kutoa burudani. Lengo lao ni burudani, sio kuchukua faida. Ni burudani tu kutoka kwa mashabiki.
Voice, Harmonize anapoenda kuperform pale show, anajishushia hadhi yake ama anajiongezea hadhi yake?
Kwa upande wangu naona kwanza amefanya kitu kizuri na nadhani kwamba sioni kama hajishia hadhi yake, hajisusia hadhi.
Kwa nini hajishushii hadhi yake?
Kwa sababu kwa mtazamo wangu naona amejaribu kuangalia pande zote mbili, aina zote za wananchi, labda watu ambao wanapenda kwenda kuangalia mambo kama hizo, kwamba watu wote sio wale wana hali ya juu, kuna watu wa hali ya juu, hali ya kati na hali ya chini. Kwa hiyo ameamua kufanya hivyo labda ili kuweza kuwa favor watu aina zote waweze kwenda kuenjoy.
Kwa upande wangu atakuwa bado anaipandisha, japokuwa kuna sehemu anaishusha, lakini anaipandisha kwa sababu watakaoenda pale ni wengi na ataongeza tena mashabiki vile vile.
Kwa nini umesema kuna sehemu anaishusha? Umeona kuna kitu gani ambako ukasema kuna sehemu anaishusha brand yake?
Viwango vinapungua. Mwenzio anapiga show shilingi 10,000, wewe shilingi 3,000, it means wewe upo chini.
Unajua huku mtaani kuna namna ambayo tunaaminigi kwamba thamani ya mwanamuziki hupimwa na kiingilio cha sehemu ambayo anaenda kufanya tukio. Kwa hiyo kwa maoni yangu au kwa engo hiyo hapo, mimi naweza nikasema da, kwa kweli the price ambayo imekuwa cited kwa hii event na the weight of wasanii, talking about Alikiba. Alikiba ni msanii mkubwa na ni mkongwe, ameanza mziki hapa nchini. Unajua miaka zamani kuna mtu ambaye yuko chuoni leo na imani amezaliwa, yani amezaliwa wakati Alikiba ndo yuko kwenye peak. Yani wakati anazaliwa sasa Alikiba yuko kwenye peak yake ya ubora ambao hadi leo Alikiba yupo. Kwa hiyo naweza nikasema hii bei ambayo imepangwa na Tigo Fiesta, kimsingi mi naweza kusema inaleta ukakasi kidogo, maana unajua kama nilivyokwisha kutangulia kusema hapo mbele, when we talk about kupima thamani ya msanii tunasema kiingilio matters, au sio? Kwa hiyo mi naweza kusema kiingilio ambacho Tigo amekiweka kimsingi, sijajua Tigo Fiesta, I mean, sijajua walikuwa wamelenga nini haswa, lakini mi naweza nikasema kimsingi kinamfanya msanii aonekane hana thamani miongoni mwa jamii ya Kitanzania.
Kwanza kama unafuatilia Tigo Fiesta toka mwanzo, kwanza Tigo Fiesta toka alipoanzia mpaka saizi, kila mwaka wanakuja na kitu kipya. Kwanza ni bonge la tamasha, tunaweza kusema ni nyumba ya burudani ile. Wasanii wote kongwe, wakubwa na chipukizi ambao wanatokea sasa hivi, ni nyumba yao ile. Tunaposema Tigo Fiesta ni nyumba yao. Sasa unapozungumzia masuala ya Harmonize, Alikiba kuperform kwenye jukwaa la Tigo Fiesta na kupromoka kwa bei mpaka 3000, naweza kusema ile pale wamekuja na staili mpya kwa sababu wametimiza miaka 20, naweza kusema ni happy birthday yao. Kwa wameamua kufanya ile jambo ili waweze kuchukua wasanii wote. Kama umefuatilia, na ni wasanii 39 kama sio 40. Kwa wamechukua wasanii kama 40 au 39, lengo ni kwenda kusherekea happy birthday ya Clouds. Kama umefuatilia kitu kama hiko. Kwa hiyo naweza kusema Harmonize kuperform kwenye jukwaa la Tigo Fiesta kwa shilingi 3000 2000 ukinunua kwa Tigo Pesa, Sio jambo la linalomata, lakini kama ukija kwenye connection na Wasafi Festival ni kama kuna mtafaruko kidogo wa ushindani wa kiburudani. Kwa hilo sio swala, swala ni kuperform kwa shilingi 3,000. Sasa naweza kusema sio jambo kwa sababu wanasherehekea happy birthday ya Clouds FM, wamekuja na muonekano mpya. Kwa naweza kusema kitu kama hiko.
Tanzania.
Okay, imekuwa kuna maneno yana trend katika mitandao ya kijamii kwamba wamefanya hivyo bei iwe ndogo ili wajaze watu katika ule uwanja wa Uhuru, na pia wakishajaza watu wazidi idadi ya watu ambao walikuwa wameshiriki katika Wasafi Festival. Kwa maoni yako wewe kama mdau wa muziki, unahisi kweli ni kujaza watu ama kuna kitu kingine?
Na mimi kwa upande wangu nahisi swala sio kujaza watu, swala ni kuwafaidisha hata wale wenye kima cha chini, wananchi wa kima cha chini na wenyewe pia waende kuenjoy. Unajua mtu anapopanga bei kubwa, na Watanzania ni watu, tupo watu aina tofauti tofauti, kuna wenye hela, hali ya kati na watu wa chini. Ya, kwa hiyo inakuwa ni ngumu, lakini kwa sababu kwa hiyo bei 3,000 mtu anaweza ka struggle akapata hiyo hela, lakini akaenda mwisho wa siku kwenda kuenjoy.
Clouds kwanza, unaposema Clouds kama nilivyokuambia ni uwanja wa burudani na wasanii wote 90% kama sio 95 ni product ya Clouds au Fiesta kiujumla. Kwa wamemchukua Baddest, wakina Winnie, wakina Mario, wale ni wasanii chipukizi ambao wamezaliwa pale Clouds kimuziki. Kwa vitu kama hivyo. Kwa pale wanakuza industry ya muziki, kuchukua wasanii wakubwa na wadogo wenye fan base tofauti tofauti, pale wanatengeneza kitu ambacho kinaweza kuuplift wale wasanii wadogo wafike kwenye level fulani kama wale wasanii wakubwa. Kwa kitu kama hiko.
Harmonize ana brand kubwa, ipo kwenye top kabisa list ya wanamuziki wakubwa hapa. Kwa anavyoenda kushiriki ama kuperform katika show ya Tigo Fiesta ambapo kiingilio chake ni kidogo ambao sawa na bure, hajishushii brand yake kwa watu kwa sehemu kubwa anafahamika. Maana Harmonize afahamiki Bongo tu, hadi nje ya mipaka ya Bongo jamaa anafahamika. Wewe unahisi hajishushii brand yake?
Kwa upande wangu, maoni yangu naweza kusema hapana, hayashushi brandi. Unapoandaa Fiesta, unapoandaa tamasha lolote, haijalishi kiingilio gani wa audience wataingia kuenda kuangalia ile show, inategemeana wanamlipa shingapi. Kwa kukiwa na makubaliano mazuri ya Harmonize na timu ya Clouds Media katika Tigo Fiesta, yale malipo ni mazuri na wameshakubaliana. Swala la kuingia kwa kiingilio cha shilingi 3,000 sio swala. Swala ni yeye kwenda kuperform pale, na anavyoenda kuperform kweli anaenda kujiongezea, anaenda kuongeza status, anaenda kuongeza fans, anaongeza vitu kama hivyo. Kwa hiyo naweza kusema sio swala la Harmonize kwenda kuperform kwenye jukwaa la shilingi 3,000, hapana. Kama nilivyokuambia kwamba ile pale ni Clouds Media wanasherehekea miaka 20 na wamekuja kwa muonekano tofauti, naweza kusema kwa sababu ya happy birthday yao kutimiza miaka 20 ndio imesababisha wawe hivyo.
Okay, asante sana. Lakini pia nikuulize kitu kingine kwamba imekuwa ikitrend sana kwamba Clouds wameamini Tigo Fiesta bei imepungua mpaka kufika shilingi 3,000 ili tu wajaze watu. Kwa hiyo unavyoona, je, ni kujaza watu kweli ama unahisi kuna kitu gani tena hapo?
Of course hiyo hapo imeleta tafaruko kidogo kwenye mitandao ya kijamii. Ukiangalia Wasafi Festival, ukiangalia na Clouds Media, masuala ya Tigo Fiesta na vitu kama hivyo. Kwa upande wangu of course wametumia hiyo chance kwenda kujaza uwanja wa Uhuru kwa sababu huenda watengeneze historia ya kipekee na vitu kama hivyo. Kwa naweza nikasema hivyo, waende wakaujaze uwanja na kutengeneza historia ya kipekee kufikisha miaka 20 ya Clouds of course.
Okay. Okay, kama ulivyokubali kwamba ni kujaza uwanja, je, ni kujaza uwanja ili kuwashinda Wasafi Festival ama kujaza uwanja tu kuweka historia?
Hapo kumekuwa na competition kati ya Clouds na Wasafi Festival. Hapo maoni yangu mimi naongea mimi kama mimi, waende wakafunike Wasafi Festival kwa sababu ukiangalia Dizim ni mkoa Bon Town, wote ni Bon Town, alafu ina idadi kubwa ya watu. Kwa nahisi wanataka wakafanya revolution ya kujaza uwanja na vitu kama hivyo.
Okay, wewe kwa maoni yako nafikiri ni kwa nini mpaka sasa hivi hawajatangazwa na muziki wakubwa kutoka nje ambao watakuja kuperform katika hiyo event ama katika hilo tamasha? Kama ilivyokuwa tukilinganisha kwa Wasafi Festival, wanamuziki wakubwa sana ambao wanajulikana nje hadi ya Afrika walikuwa wamekuja, wanatangaza mapema kabisa kama kina Wizkid na Voice. Je, ni udogo wa kiingilio mwafanya sitangaza ama wasiwatafuta wanamuziki wakubwa kutoka nje, ama unahisi ni kitu gani ambacho kimesababisha vitu kama hivyo?
Kwa hilo swala naweza nikaongelea mambo mawili au matatu. Swala la kwanza, kwanza Tigo Fiesta ni ndo tamasha pekee ambao limewachukua wasanii mbalimbali wakubwa kutoka America na Western countries, kama Rick Ross alikuja Shaggy mwaka 2000 na ngapi vile, and Wizkid alikuja Mwanza. Kwa Tigo Fiesta inakuja kwa namna tofauti tofauti kila mwaka.
Lakini pia vipi kwa maoni yako, kama uliangalia Wasafi Festival walikuwa wamechukua wanamuziki wakubwa kutoka nje, wakina Wizkid, wakina Tiwa Savage, vitu kama hivyo. Lakini hapa mpaka leo hii kwenye Tigo Fiesta hatujatangaziwa wanamuziki ambao ni wakubwa kutoka nje. Unahisi ni kwa nini mpaka sasa hivi hakuna mwanamuziki hata mmoja mkubwa kutoka nje atakaye perform katika tukio hilo?
Mimi nahisi hiyo ni mipango ya waandaaji wa hizo shughuli. Kwa hiyo kila shughuli na waandaaji wake, wale waandaaji waliamua wafanye hivyo na wao nao wameamua wafanye hivyo. Kwa hiyo ni management wenyewe jinsi walivyopangilia. Kila management ina nini? Ina kamati yake. Kamati inapanga kwamba tutamleta nani, tutamleta nani. Wenyewe wameamua kumleta hao, wengine waliamua kuwaleta wale.
Kama tulivyoona kwamba listi imeshatoka wasanii ambao wataenda kuperform hiyo siku, listi ni watu 39 kama sio 40 kama sijakosea. Wewe kama mdau wa muziki, mdau wa Fiesta, unategemea yani kuna msanii gani ambaye unahisi akiperform pale wow, utashangaa, utafurahi sana, moyo wako utakufurahia ukimwona msanii ameperform pale?
Kwa upande wangu ni wengi, lakini naona Baddest. Yeah, nikimwona nitafurahi zaidi kwa sababu ni homeboy. Yeah, nikimwona nitafurahi.
Kwa nini Baddest wakati Baddest ni mwanamuziki ambaye hata mwaka hajamaliza kwenye game?
Nitafurahi kumuona kwa sababu moja ameweza kupeperusha bendera kule nyumbani. Kwa na enjoy sana nikimuona.
Kwa wewe ni binti kutoka Mbeya eh?
So I'm from there.
Okay, hii ni Bongo Touch TV Online. Nilikuwa nikiongea na washikaji mbalimbali kuhusiana na Tigo Fiesta ambapo tulikuwa tunaongelea mada kwamba kwa nini bei imeshuka na kama bei imeshuka mbona kuna wasanii wakubwa ambao wanaenda kushiriki katika Tigo Fiesta. Je, mambo mbalimbali yametokea ni vitu kama nini? Lakini kama umeona wadau mbalimbali wametoa maoni yao kuhusiana na hicho kitu, kuhusiana na kushuka kwa bei, naamini utakuwa umeshaona. Lakini pia kama utakuwa umegusa sana hii video, usahau kucomment, kulike, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu Bongo Touch, minya hapo neno la subscribe na alama ya kengele, then utakuwa tayari umesha kuwa mtu wa kwanza, utakuwa umeshajihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata habari moto moto kutoka Bongo Touch. See you next time.